Zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa Lamu hutegemea sekta ya utalii kama kitega uchumi kikuu. Wakazi wa Lamu wameshinikiza serikali kuu kuwafungulia vituo zaidi vya utalii vinavyopatikana Lamu, ikiwemo msitu wa Boni unaokumbwa na changamoto za kiusalama. Mwandishi wetu Rahma Rashid anatuarifu kutoka kaunti nambari 5.
Bahari. Kaunti ya Lamu ina vivutio vingi vya utalii vya bara na bahari, lakini changamoto kubwa ni kuwa wenyeji wa Lamu licha kutegemea sekta hii ya utalii, mama mboga, wenye mahoteli, wenye maboti, wenye magari na watu wengi Lamu wanategemea sekta hii, lakini tatizo kubwa watalii wanapozuru Lamu ni maeneo machache tu wanaopaswa kufika ambao ni maeneo ya baharini. Kile cha msingi wenyeji wamependekeza kwa serikali kuona kwamba wanafungua Lamu ili uchumi wa Lamu katika sekta hii ya utalii uweze kuimarika.
Ajua watalii weza kuja kwa magari wakawa hangalia manyama, ndo sasa watalii huja kwa ndege kwa sababu ulikuwa hakuna usalama. Kwa nini na sisi hatufai kufunguliwa sehemu ya manyama wale watalii wende waone?
Kama waziri mwenzangu amesema, Madam Waziri, tuko na wanyama wengi sisi Lamu. Hata watu wanawaona bure bure na kule kwengine wanatoa pesa nyingi. When you drive from Mokowe mpaka ufike Witu, I can attest unaweza kuona wanyama karibu watano. Zebras, giraffes, but then people are seeing them for free. If we can only have a park that is designated by KWS, whereby mzungu akikuja anaona bahari, anaona vyakula vyetu vya kitamaduni na anaenda kuona nini? Wanyama.
We need to talk to our embassy. We need to visit them. We even need them to come and see Lamu so that they can lift the advisories that are now overtaken. Lamu has been safe for a long time now, and I think the advisories are now overtaken by peace.
Katika warsha ya kuelimisha wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kuhusiana na usalama wa utalii kaunti ya Lamu, warsha iliyodhaminiwa na shirika la Tourism Fund, waziri wa utalii nchini Bi Rebecca Miano amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Lamu kwamba serikali iko makini na itahakikisha msitu wa Boni ama msitu unaopatikana wanyamapori Lamu utaweza kufunguliwa ili kuinua uchumi wa Lamu na Kenya kwa jumla. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.